Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, amani iwe nawe, yaani assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu katika meza yetu ya soka. Clatous Chota Chama anatoa taarifa au anatoa salamu kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club. Kiungo fundi kabisa kutoka Zambia wa Simba Clatous Chota Chama amesema wapenzi na mashabiki wa timu hiyo wanatakiwa kutulia, kwani ushindani wa ligi kuu bara bado ni mkali licha ya kudondosha point 5 hivi karibuni. Kuhusu suala la kupewa adhabu ya kufungiwa mechi tatu, Clatous Chota Chama alisema anaheshimu na maamuzi na anaamini kikosi cha Simba kina wachezaji wengi wanaoweza kuziba nafasi yake. Alisema ataendelea kufanya mazoezi na timu, ila ndani Simba kuna wachezaji wengi wenye uwezo wa kuziba tena bila shida yoyote. Benchi la ufundi litafanyia kazi hili na imani kila kitu kitakwenda vizuri katika michezo ijayo, ikiwemo kupata ushindi bila ya uwezo wake. Kwa hiyo tunatakiwa kusahau ya nyuma na kuangalia ya mbele, alisema Clatous Chota Chama na kuongeza, kupoteza point 5 kwenye kipindi cha hivi karibuni ni jambo zuri kwetu, si jambo zuri kwetu, lakini naamini ligi na ushindani, hata aliyekuwa kileleni anaweza kupoteza zaidi ya hizo. Kikubwa tunarudi kwenye mazoezi, tunakwenda kukosoa zile changamoto zetu kulingana na maelekezo ya benchi la ufundi, na tutarudi kwenye matokeo bora mfululizo. Simba ni timu kubwa, inapokosa ushindi lazima mashabiki wake watakuwa hawapendezwi na jambo hilo. Kama wachezaji tunalitambua na kwenda kulifanyia kazi kwenye michezo ijayo. Clatous Chota Chama amefungiwa michezo mitatu kwa kosa la kutosalimiana na wachezaji wa Yanga kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Kukosekana kwa Chama kwenye mechi ya Singida Big Stars iliyochezwa uwanja wa CCM Liti na kuisha kwa sare ya bao 1-1, nafasi yake alitumikia Kibu Dennis na baadaye kuingia Peter Banda ambaye alikuja kufunga bao la kusawazisha. Kuhusu kufungiwa kwa Chama, kocha Ramadhan Mgunda alisema wale waliocheza ni wachezaji wa Simba na mpira una matokeo bila kujali yupo nani. Kukosekana mtu mmoja isiwe sababu. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Amare Media. Karibu sana wakati mwingine, na jisikie upo katika meza huru ya michezo. Karibu kwa comment. Asante sana.